Kampuni ya sukari Bagamoyo ni miongoni mwa makampuni tanzu ya Bakhresa. Nao wamefika hapa katika maonyesho haya ya nanenane kuonyesha bidhaa halisi ya sukari. Nimezungumza na mmoja wa washiriki wa maonyesho haya, Egbert Mpinzile, anaeleza kuhusiana na teknolojia halisi wanayotumia wakati wa uzalishaji wa sukari, lakini halikadhalika swala ubunifu na vifungashio vya sukari inayopatikana katika maeneo haya ya viwanja vya John Mwakangale.
Kwa sasa kiwanda chetu kimekuja na bidhaa kama unavyoona sukari ambayo iko kwenye package ya kilo 50, kilo 25, kilo 1, gramu 320 na gramu 150. Kwa upande wa kiwanda tuna teknolojia ambayo ni bora, ambayo haiko, yani ni teknolojia pekee ya Afrika, tunaita the smart farm, ambapo mifumo ya umwagiliaji yote iko computerized. Unaweza ukawa umelala nyumbani ukasema ngoja nimwagilie zone 3 kwa simu, maji yakaenda, wewe umelala kwenye mto. Kwa hiyo ni kiwanda chenye teknolojia kubwa, lakini pia kizuri na chenye ufanisi wa hali ya juu.
Miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana katika maonyesho haya ya nanenane ni swala zima la ubunifu, hali kadhalika teknolojia. Na hapa ni baadhi tu ya washiriki ambao wanaelezea kwa namna gani wamejiandaa kushiriki katika maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2023.
Wataona teknolojia mbalimbali za kulinda usalama wa watu wakati wa kunyunyiza madawa. Kwa mfano teknolojia ya drone ambayo inamwaga dawa shambani pasipo mtu kuathirika labda na ile dawa au labda kutumia gharama za ziada kujikinga.
Tanzania ambaye anaweza kawa hana uwezo wa kuweza kufikia kununua bidhaa ya kilo 1 ambayo ni shilingi 3,000, anaweza kwa shilingi 200 yake tu peke yake inaweza ikafaa kuweza kupata sukari.
Ajenda 1030 ndiyo kauli mbiu inayotawala maonyesho haya ambayo ni ya kimataifa, na ikumbuke kwamba yamefunguliwa hapo jana na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango. Lakini kesho Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa atazuru katika viwanja hivi ili kuangalia teknolojia na mambo mbalimbali ambayo yanaletwa hapa kutoka kwa wakulima na wadau wa sekta ya kilimo kwa ujumla wake. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.